Amen. Juzi kuna mtoto mwingine alikuwa amekwenda pale, kuna huduma, shuhuda za ajabu sana. Wewe ambaye una mzigo wa kutaka kuwaombea watu katika mahospitali, wewe unione baada ya ibada. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuwa anapenda kuwaombea wagonjwa kwenye mahospitali, wewe upo hapa mzima, kule kuna watoto wadogo wanapumulia mashine. Magesi makubwa haya mnayoona watu wanachomelea mageti, wanachomelea mabati, kule ndio magesi yale watoto wanapumulia. Mtoto mdogo kafungiwa lini, anashindwa kupumua, mishipa ya kupumulia imeblock, anapumulia mashine. Ukifika kule unaweza ukalia machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa kweli sikuifahamu vizuri eneo la maisha ya mwanadamu hasa upande wa Dar es Salaam mpaka nilivyoanza kuingia kwenye mahospitali yale. Kule ndio nimekuta vitu vya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ndio namtukuza Mungu kwamba God thank you. Mungu ninakushukuru kwa uzima. Haleluya. Juzi mtoto mwingine mdogo, mtoto kitu kama form 1 au darasa la 7. Kumbuka mpaka jina lake Muhammad Rashid. Mtoto amekonda kama mwiko wa kupikia. Nywele tu ndio ziko nyingi. Namwambia kitu gani? Anasema sukari. Namwambia hili ni pepo la sukari. Amerundikiwa kwenye kabati lake juisi, ndizi, chakula cha kila aina, sausage, lakini liugonjwa linamzuia kula vyakula vile. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nikamwambia kijana, utapona na utakula vyakula vyote hivi. Haleluya. Unamwamini Yesu? Namwamini. Unaitwa ni Muhammad Rashid? Nikamwambia sijui Muhammad Rashid, nakuletea Yesu leo. Haleluya. Toto mdogo. Kule kuna vitu vya ajabu, lakini akapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie makofi mengi sana basi Bwana Yesu.